Katika maadhimisho ya kumbukiza miaka 100 ya Mwalimu JK Nyerere iliyoandaliwa na taasisi ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatimaye John Ulanga amesema kuwa changamoto iliyopo Afrika kwa sasa ni miundombinu pamoja na utoaji taarifa.
Toka kipindi cha nchi za Afrika zinapata uhuru, tulisema tunataka tuunganishe kati ya jiji la Cape Town iliyoko Afrika Kusini na Cairo iliyoko. Tumeshaunganisha? Hapana. Tungependa tuunganishe kati ya jiji la Dar es Salaam na Dakar iliyoko Senegal. Vimeunganishwa? Hapana. Kwa hiyo kuna changamoto ya kuboresha miundombinu inayounganisha Afrika. Kuna changamoto nyingine nilikuwa nawapa leo washiriki. Changamoto ya taarifa, information. Ukitaka kununua kitu kutoka China, kuna mitandao utakwenda WeChat, sijui utaenda Alibaba utanunua kitu kutoka. Ukitaka kununua Marekani utaenda Amazon. Ukitaka kununua sijui Ulaya utaenda eBay. Nikitaka kununua kitu kutoka Malawi, naenda kwenye mtandao gani? Naona au nataka kununua kutoka Kenya, naenda kwenye mtandao gani? Kwa hiyo Afrika hatujatengeneza bado platform, hatujatengeneza bado pahali ambapo tuna taarifa za nini kinapatikana ndani ya bara la Afrika.
Aidha, Profesa Wineaster Anderson Amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema kuwa waasisi wa bara hili la Afrika walisisitiza umoja, hivyo Afrika tunapaswa kuungana kibiashara na kiuchumi pamoja na vijana kuziishi ndoto zao.
Afrika tunasema tuendelee kuungana, tufanye biashara kama ndugu. Mwalimu Nyerere na waasisi wa bara hili kina Kwame Nkrumah, kina Mandela na wale wote ambao walisimama kupigania uhuru wa Afrika na nchi za Kiafrika, wangependa na wangetamani hata wakiamka huko walipo wakute Afrika imeendelea kuungana kibiashara na kiuchumi. Vijana ni lazima wawe na ndoto. Vijana wa Afrika, vijana wa Kitanzania lazima wawe na ndoto. Mwalimu Nyerere alizoea kusema vijana jeuri. Kijana mjeuri hamaanishi ni kijana mtukutu, hapana. Ni kijana mwenye jeuri ya kuendelea kiuchumi, kuangalia mbele, kuangalia miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo. Uwe na ndoto na kusema kwamba hivi tufanyeje kama nchi tuweze kuendelea kwenye maeneo ya viwanda, kwenye maeneo ya utalii, kwenye maeneo ya kilimo, hivi tufanyeje, kesho yetu iweje?
Kwa upande wake, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam idara ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, Dr. Ng'wanza Kamata amesema kuwa umajumui wa Afrika bado ni muhimu kutokana na bara hili bado halijapata ukombozi uliokamilika.
Masuala yaliyozuka ni swala kama bado umajumui wa Afrika ni muhimu, na jibu la jumla lililotoka kwa kweli ni kwamba umajumui wa Afrika bado ni muhimu sana. Kwa nini bado ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu bara la Afrika bado halijapata ukombozi wake kamili. Miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80 na mpaka mwaka 94 wakati wa Afrika Kusini walipojipatia haki ya kutawala, bado ajenda kubwa ya ukombozi wa Mwafrika haijakamilika, kwa sababu katika shabaha za ukombozi moja ilikuwa ni kumfanya Mwafrika aondokane na aina zote za unyanyasaji, aina zote za unyonyaji na aina zote za kudhulumiwa, kuonwa yeye ni kiumbe duni kuliko watu wengine katika dunia ya sasa na iliyopita. Kwa hiyo Afrika bado wako katika hayo mapambano, na mapambano ya pili ya ukombozi wa Afrika yanaelekezwa zaidi katika swala zima la kujikomboa kiuchumi. Afrika ipate uhuru wake kiuchumi ambao haijaupata, na iweze kumiliki na kutumia rasilimali zake kwa ajili ya watu wake.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.